Mpendwa mtazamaji wa W1T Media, leo ni siku njema sana, siku na ni kipindi kizuri ukipendacho kama mtazamaji wa W1T Sports. Niko na mchambuzi nguri kweli kweli, mchambuzi mashuhuri nyanda za juu kusini. Pembeni yangu hapa niko naye. Huyu bwana ni Edgar Maseko. Edgar Maseko kama mchambuzi wa nyanda za juu kusini na mchambuzi tunaotegemea. Hapa karibuni tuna michuano ya Ansgar Cup. Kwa uzoefu wako na kwa mtazamo wako juu ya hii michuano ambayo wewe ndio utakuwa ukiichambua hiyo kwa umakini, sasa nini taswira yako?
Of course michuano ya Ansgar Cup kwangu mimi nafikiri hata kwa wadau wengi wa michezo pia ina taswira kubwa na pana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu namna ambavyo inachukuliwa hii michuano ni michuano mikubwa kwa ukanda wetu, na naweza sema pia kwa jimbo la Peramiho, lakini pia hata baadhi ya maeneo ya jirani na jimbo la Peramiho. Sasa kwa nini nasema hivi? Ni kwa vitu vichache vifuatavyo. Ni michuano ambayo inawakutanisha watu kutoka maeneo tofauti tofauti, tunapata vizuri, ambapo tunaamini namna ambavyo wanaishi Peramiho ni tofauti na vile ambavyo wanaishi Muhepai, Liganga, tunapata vizuri, Zomba huko sijui Lilambo, hawaishi sawa na vile ambavyo wanaishi Peramiho. Likuyu wanavyoishi sio sawa na vile ambavyo wanaishi hapa Peramiho. Kwa kuna baadhi ya tamaduni pia, I mean baadhi ya vitu ambavyo havipatikani kwenye eneo moja vinakwenda kukutana kwenye eneo moja. Kwa hiyo ni michuano ambayo inawakusanya watu kutoka maeneo mbalimbali ama maeneo tofauti tofauti kuja katika sehemu moja. Kwa hiyo hiyo pia inatoa taswira kwamba ni kitu kikubwa. Kama mtu ametoka Liganga hadi kuja Peramiho, tafsiri yake ni kwamba ameona thamani ya hicho kitu na hata heshima yake hicho kitu, kwamba hiki kitu kina heshima, hebu twende na sisi tukashiriki tuweze kupata heshima, tueleze kwamba okay, sisi Liganga tuna vipaji, yani huku pia mpira upo, sio kwamba upo huko tu nyinyi ambao mpo karibu na mjini, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ni michuano mikubwa, na hata ukitazama pia zawadi nazo pia huwa ni kubwa, so unapata vizuri. Kuna watu mashuhuri mbalimbali huwa wanakuwepo hapo kushuhudia hiyo michuano. So hii pia inatoa taswira kuwa ni michuano mikubwa, lakini pia ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa miaka mingi na kimekuwa na mwendelezo, consistency ya kufanyika. Ziko ligi nyingi zilianza na sasa hazipo, lakini Ansgar Cup imeanza na ni zaidi ya miaka 6, 7, 8 sasa, bado inaendelea kufanyika. Kwa hiyo hiyo pia inatoa taswira kwamba ni kitu gani, ni kitu kikubwa. Na mara nyingi tunasema hata kwenye football mchezaji mkubwa huwa anafanya vitu vikubwa mara kwa mara. Kwa hiyo hii ni michuano mikubwa kwangu mimi na naitazama hivyo, na hata wadau wengi pia wa michezo naamini wengi tutakuwa tunazungumza lugha moja kuwa michuano ya Ansgar Cup ni michuano mikubwa sana.
Okay, wewe bwana Edgar Maseko nafikiri ni mzoefu na umeshuhudia hii michuano miaka mingi. So nini kumbukumbu yako? Kumbukumbu juu ya hii michuano?
Na kumbukumbu nyingi nzuri. Na kumbukumbu nyingi nzuri za michuano hii. Na moja kati ya kumbukumbu ambayo binafsi yangu ni bora ni michuano ya msimu uliopita. Kwa kiasi kikubwa niliifuatilia. Nilikuwepo huku, kwa hiyo nilishuhudia kwa kiasi kikubwa sana, na palikuwa pana timu mwalikwa ambayo ilikuwa ni Ruiko shule ya sekondari, na mwisho wa siku aliweza kufanya vizuri zaidi. So kwangu mimi nilishuhudia vipaji vingi, uwezo wa wachezaji, ushindani pia ulikuwa umeongezeka, na mara nyingi Ansgar Cup imekuwa siku hadi siku, kila inapofanyika ushindani unaongezeka. So unapata vizuri. Kwa hiyo na hii pia nayo nikirejea kwenye swali la kwanza inaongeza pia ukubwa, kwa sababu ushindani nao unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ushindani unapokuwa mkubwa, maana yake ni kwamba michuano husika nayo inakuwa mikubwa. Kwa kwangu mimi kwa msimu uliopita ni miongoni mwa misimu ambayo kwangu ilikuwa ni moja kati ya kumbukumbu bora, kuwatazama vijana wanatoka shule wanakuja wanacheza, kwamba hatuko vizuri tu darasani, pia hata kwenye michezo tunaweza kusakata kabumbu vizuri, na walitoa ushindani mzuri sana. Kuna baadhi ya vijana waliweza kuonyesha uwezo mzuri sana. Lakini pia michuano ya misimu kadhaa iliyopita, japokuwa sikuwa naishuhudia yote kwa mfululizo ulio mzuri, lakini nayo ilikuwa ni mizuri. Kwa hiyo nina kumbukumbu nyingi bora za michuano ya Ansgar Cup, na iko michuano ambayo mimi mwenyewe pia nilitangaza mechi ya fainali. Nafikiri ilikuwa ni Parangu walikuwa wanacheza na Likuyu. Yeah, Parangu walikuwa wanacheza na Likuyu. Kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Mimi mwenyewe pia nilikuwepo uwanjani kuitangaza ile mechi, na kuna kijana nilimuona pale, na so far ni miongoni mwa vijana ambao pia nimekuwa nao karibu, wako wanacheza soka, japokuwa yuko hapa hapa I mean Songea, kwa maana ndani ya mkoa wa Ruvuma, lakini nilimuona pale na mwisho wa siku Tuliweza kuzungumza, akapata nafasi, alitumikia Majimaji kabla ya kukutana na changamoto. Baada ya hapo nadhani hakuwa amepata timu, lakini nafikiri msimu ujao ataonekana kwenye moja kati ya timu. Ni mchezaji anaitwa Stanley Mbilinyi. Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa kumbukumbu ambazo pia kwangu mimi ni nzuri, lakini pia palikuwa pana kama kituko, lakini hakikuwa kituko hicho, kwa sababu ile mechi mimi nilikuwa natangaza na mwenzangu. So half time mimi nilitoka kwenye kiti cha utangazaji nikawa nimekwenda kwenye benchi la Likuyu, na mimi baada ya kwenda nilivyorudi pale substitution alifanyiwa Grayson Maseko ambaye ni ndugu yangu mimi. So nilikuwa natangaza naye mechi, akasema kwa hiyo Maseko alienda kushauri huyu bwana aingie, na so far alifanya vizuri pia kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni miongoni mwa kumbukumbu bora ambazo niko nazo kwenye michuano hii ya Ansgar Cup.
Okay. Maseko umetisha. Lakini kuna kitu nitamani kukijua. Miongoni mwa hao waliokuwa wameenda wamepata nafasi ya kufika Majimaji, lakini pia waliokuwa maarufu kidogo, nafikiri utakuwa una kumbukumbu nao kidogo. Unaweza kukumbuka hata wawili watatu hivi na kupitia hiyo michuano.
Ya, wako vijana ambao michuano ya Ansgar Cup iliwatambulisha zaidi. Unajua kuna ile hali unakuwa na kipaji, lakini kipaji wanakifahamu wanaokuzunguka watu watano sita. So unahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Ansgar Cup imekuja na kutoa platform kwa ajili ya vijana wengi ambao wana kipaji cha mpira ama wanauishi na kucheza mpira. So kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa, yes, binafsi nilikuwa nawafahamu before, lakini mara baada ya kwenda kwenye michuano ya Ansgar Cup nasema walipata platform, sasa wakafahamika na watu wengi, umaarufu nao waliupata. Wapo baadhi ya vijana, Shabiru miongoni mwa wachezaji ambao Ansgar Cup pia ilimtambulisha zaidi. Licha mimi pia nilishai kufahamiana naye kwenye Umitashumta huko Umiseta, lakini pia baadhi ya wachezaji kina Shabani walizidi kupata umaarufu zaidi, Ima Pajero, Peter Shigera, Grayson Maseko mwenyewe, somebody Juma kutoka Likuyu, kina Arnold. Yani walikuwa wachezaji ambao wanafahamika, lakini walizidi kufahamika na baadhi ya wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Majina hayo kidogo yamenitoka, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao binafsi nilikutana nao kwenye michuano ya Ansgar Cup na niliwaona, japokuwa sikupata wasaa wa kuweza kuzungumza naye mmoja mmoja, lakini ni miongoni mwa naweza kusema matunda chanya ya michuano ya Ansgar Cup kuweza kuwasogeza zaidi ama kuwatambulisha zaidi baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha uwezo mzuri. Na somebody baba lao cheza Mapinduzi huko. Ya, kwa hiyo Ansgar Cup imekuwa na matokeo chanya kwa kiasi kikubwa kuliko hasi, kwa sababu hawa wachezaji ambao nimewataja walitambulika zaidi kupitia michuano ya Ansgar Cup. Yes, walikuwa na vipaji, lakini kuna ile hali, mfano hii Mapajero alikuwa anacheza moja kati ya timu za hapa hapa na Mioro, Afya, Red Star. So Afya alienda nayo huko kwenye michuano ya Ansgar Cup, lakini Red Star ni timu ya kijiji tunasema. So kijiji hiki kilikuwa kinamfahamu, lakini watu wa Liganga hawakuwa wanamfahamu. Watu kutoka Mhepai hawakuwa wanamfahamu. Watu kutoka Lilambo pia hawakuwa wanamfahamu. Lakini mara baada ya kuja kushiriki michuano ya Ansgar Cup, watu wa Mhepai walimfahamu, kwa sababu walipokutana na hata ambapo walikuwa hawakutani, kutokana na uwezo mzuri ambao waliuonyesha. Unajua wanasema mchezaji mzuri huzungumzwa tu, yani huwa anakuwa mada mchezaji mzuri, na hata mchezaji mbovu naye pia huwa anakuwa mada. Japokuwa binafsi mimi huwa siamini kwenye mchezaji mbovu, ila tu kwenye wazuri lazima wawepo walio wazuri zaidi na wazuri wakati, na kuna ambao wako chini, ila wote ni wazuri kwa sababu tunaona wanacheza. Ambaye sio wazuri ndio ambao hawachezi. Sio, unanipata vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi naweza sema michuano ya Ansgar Cup miongoni mwa matokeo chanya ni kwa baadhi ya wachezaji kupata kuonekana, kukuzwa zaidi. Kukuzwa sio kwamba labda alijengewa nyumba, hapana, ila alikuwa kisoka. Na hapa nazungumzia makuzi ya kisoka kwamba alisogea zaidi. Sasa ni sawa sawa na mzazi anakwambia usishike hapo, hiyo ni kuni yenye moto. Sasa wewe ukiamua kushika ni wewe, ila ukiamua kutambua kwamba kuni yenye moto huwa inakuwa na muonekano huu, ukaendelea kuishi hivyo, itakusaidia kwa sababu huko mbeleni huwezi kuungua. Yeah.
Okay, Bwana Maseko, sawa.
Lakini natamani kujua, nafikiri ninachotamani kukijua mimi, hata mtazamaji pia angependa kukifahamu hicho. Nini mwendelezo wa hayo? Kuna hapo umewataja wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri zaidi wakati huo na kipindi kilichopita, na sasa natamani kujua mwendelezo wao, lakini pia mwendelezo wa michuano hii ya Ansigar Cup. Nini mwendelezo?
Of course nafikiri watu wengi walikuwa wanatamani kuona wachezaji ambao walionekana kushine, kung'ara, kuwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kuliko wachezaji wengine wangepata timu kwenye soka la ushindani kwa nchi yetu, kwa maana timu kuna hizo First League, Championship, zamani ilikuwa ni daraja la kwanza, First League zamani ilikuwa ni Second Division League kwa maana ya daraja la pili, lakini pia hata ligi kuu. Yawezekana walijaribu lakini walishindwa kutokana na binafsi naamini pia kwenye mifumo ya soka letu haijawa rafiki sana. Kuna siku nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya makocha wa timu za vijana wa klabu moja ambayo inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Niambia kuna wakati si sasa haitakuwa rahisi mchezaji ambaye hajapita kwenye under 20 kumsajili kwenye timu yetu. Haitakuwa rahisi mchezaji kuingia kwenye under 20 yetu ikiwa hajapitia under 17. Kwa nini wanasema hivi? Ni kwa sababu wao wanakuwa huyu mchezaji ambaye wanataka apitie huko, wanaamini huyu ameishi misingi ya namna ambavyo sisi tunaucheza mpira wetu. Tabia yetu ya kiuchezaji iko vipi? Falsafa yetu, namna ambavyo tunacheza, aina ya mpira tunaocheza. Huyu mtu kapita huko. Mimi nimetoka kwenye timu ambayo pasi tatu tupo golini. Yaani mpira ukija unarudi kama ulivyo. Na kwenda kwenye timu ambayo mpira ukija inabidi niue, niisukume chini, natembea mali, nakimbia kwenye space, napokea, naachia, na receive, na release, nasogea. Lakini mimi nimekuja kwenye hiyo timu nakotoka ikija inarudi kama ilivyo. Napewa mali, control, chumba na sebule. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu, na ndio maana unaona vilabu vilikuwa vinahitaji hivyo. Kwa hiyo ukitazama pia mfumo wa maisha ya, I mean mfumo wa soka letu haukuwa rafiki sana na bado sio rafiki sana, japo kuna kiasi chake unaona kidogo kuna huo urafiki wa kuwawezesha wachezaji ambao wanatoka, yani unajua Tanzania tuna wachezaji wengi ambao hawajapitia sana misingi ya kisoka kutokana na aina ya maisha, pia mfumo wa maisha ya Kitanzania. Mtoto akiwa na umri wa miaka 6 atajiunga shule, atamaliza darasa la 7, atakwenda sekondari amalize form 4. Akipata nafasi ya kwenda chuo atatakiwa amalize chuo. Sasa huyu mtu muda gani anapata malezi ya kisoka? Hapati. Sasa anapotaka kuja kurudi huku aingie sasa kwamba nina kipaji nikakipambanie, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo pamekuwa pana hiyo changamoto, lakini pia nafikiri inawezekana wachezaji wenyewe walijaribu kutafuta nafasi lakini ikashindikana, au alikuwa na lengo la kutafuta nafasi lakini hakupata mtu sahihi wa kumshika mkono. Kwa hiyo nayo inaweza ikawa ni sehemu ya sababu zilizopelekea wachezaji hawa ambao walionekana kuwa bora hapa kutokwenda kuonekana kwenye soka la ushindani, kwa sababu ukijaribu kuangalia michuano hii kwa misimu kadhaa iliyopita wakati inafanyika, Majimaji pia ilikuwa inashiriki daraja la kwanza, daraja la pili, Tutu Korosho walikuwepo pia, lakini hakuwa anaonekana mchezaji ambaye anakwenda kupata nafasi pale akicheza. Nafikiri pengine kwa msimu huu huenda pakawa pana mabadiliko, tukaona hawa ambao wamekuwa wanaonyesha uwezo mzuri lakini bado hawajapata nafasi ya kutambulika huko. Lakini pia nafikiri huenda pia mchezaji bora wa michuano ya Ansigar Cup hakuwa amepata utambulisho sahihi zaidi, ambako akienda huko pahala anasema yes, mimi niliwahi kuwa most valuable player kwenye michuano ya Ansigar Cup ambayo ilifanyika msimu fulani, mimi nilikuwa golikipa bora, mimi nilikuwa beki bora, mimi nilikuwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri pia iko haja pia kupatikana kwa utambulisho.
Okay, sasa nini kifanyike? Nini kifanyike jua hiyo michuano hapo mpaka sasa kwa mwendelezo? Okay. Naam, mpendwa mtazamaji wa W1T Sports, na tulikuwa na mchambuzi wetu, mchambuzi kigori kweli kweli, mchambuzi mzuri mashuhuri kama ulivyopata kumshuhudia na kusikia maneno yake yalivyotoka. Lakini kuna kitu nilikuwa natamani nikifahamu cha mwisho, nini kifanyike juu ya hayo, juu ya hapo ambapo wengi wanafika wanaferi au hatufiki kule kunakotakiwa? Nini kifanyike kwa haraka haraka?
Nafikiri miongoni mwa vitu vya kufanyika ni kwanza waandaaji wa mashindano kuyapeleka mashindano kwa vilabu, wadau wa michezo.
Unajua, of course mimi ni mdau wa michezo, nitatazama. Wewe ni mdau wa michezo, utatazama, na wengine pia wataenda kutazama. Hao ni wadau wa michezo. Wadau wa michezo katika nyanja kwamba yeye ni shabiki, mimi nauzungumza mpira. Lakini kuna wadau wa michezo wengine ambao ni viongozi wa hizi club. Hebu wakaitambulisha Ansgar Cup kwao. Nenda Tunduru Korosho. So issue sio tu kwenda, unaweza kufanya nao mawasiliano kwa email, ama kuwapigia simu kwamba jamani, sisi ni watu fulani, tumeandaa michuano hii, tunaamini kuna vipaji huku ambavyo vitaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo hebu njooni mvitazame. Ukishawasiliana na hivi vilabu, wanaweza wakatuma mwakilishi akaja akatazama akaona kwamba okay, nimeona mchezaji huyu na huyu na huyu. Wakatoka wale vijana wakafanya mpango ama klabu ika operate namna gani ambavyo wachezaji hao wanaweza kwenda na kufanya majaribio, kufanya trial, wakaonyesha uwezo, ambaye atachaguliwa atacheza. Mwisho wa siku huyu mchezaji atakuwa balozi mzuri wa hii michuano, kwamba bwana, mimi hapa nilipo niko Tunduru Korosho kwa sasa, nipo Tanzania Prison, nipo Ken Gold, nipo TMA, nipo Copco, lakini safari yangu ya Copco, yani kutoka huko nilikoingia hapa Copco ni Ansgar Cup. Kwa hiyo hii pia itaongeza chachu ya upambanaji kwa wachezaji wengine. Lakini pia hata hao watakaopewa tuzo, pana kitu ambako kitakuwa ni utambulisho bora zaidi. Kama ni tuzo inaandikwa pale Ansgar Cup 2024 Most Valuable Player MVP. Tunapata vizuri. Lakini pia nafikiri wachezaji wao wenyewe pia, kama unaamini mpira utakutoa, mpira ni sehemu ya ajira yako, basi pambania. Yeah, upe kipaumbele huo mpira ambao unaamini kwamba mimi nahisi maisha yangu yatajengwa na huo mpira. Hebu weka nia hapo, jipambanie. Kwa sababu watu wakishaona pia, unajua kuna wakati nasema unaweza ukawa unafanya kitu wanaokusupport ni wachache, ila watakao kuja kupigia makofi ni wengi zaidi na huwafahamu. Kwa hiyo katika wakati ambao hauna watu wengi wa kukusupport, wewe mwenyewe kwanza kuwa supporter. Yaani wewe mwenyewe, mfano mimi wakati naanza uchambuzi, mimi mwenyewe ndio nilikuwa supporter. Yaani mimi nilikuwa najisupport mimi mwenyewe ili niweze kuwa hapa nilipo. Kwa baada ya muda kaanza kupata supporter mmoja, wawili, watatu, mwisho wa siku napigwa makofi na wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kwa hao wachezaji wanapaswa kujitoa. Unajua wanasema kila kitu ama mafanikio yana maumivu yake. Sasa haya ndio maumivu. Sasa vijana wengi hatupendi sana maumivu, huwa tunataka penye neema.
Asante sana bwana Maseko, asante. Na mtazamaji wa W1T Sports, na hiki ni kipindi kizuri, kipindi pendwa zaidi kama ulivyomsikia mchambuzi nguri kweli kweli, mashuhuri. Nilikwambia mwanzo ni mchambuzi hatari barabara, maana vitu ambavyo vimetoka masikioni mwake, kinywani mwake na amekwenda kuzungumza. Kwa kweli nafikiri utakuwa umejifunza mambo makubwa sana. Ansgar Cup ni michuano mikubwa yenye nguvu kwa mtazamo na hasa ukisikiliza kama vile alivyokuwa ameweza kufafanua mchambuzi huyu mashuhuri Bwana Maseko. Na nikuambie tu mtazamaji wa W1T, usiache kusubscribe, lakini pia kulike, view, endelea kufuatilia huu uchambuzi mara kwa mara na wakati ule ambao tutakuwa tukipita huko katika namna ya kurusha matangazo yetu ya Ansgar Cup na uchambuzi. Lakini kingine nikukumbushe kwamba sio mchambuzi tu Ansgar Cup, maana yake ni mchambuzi hata wa michezo ya ndani, ngazi za tarafa, kikata, kimkoa, kitaifa na kimataifa. Niseme tu na kutakia kila laheri, utazamaji mwema wa W1T, kipindi kizuri tukipendacho cha W1T Sports. Alamsiki.